Una nini lakini? Kila kitu kwenye maisha kina mwanzo, kina kati, kina mwisho. Lakini kwa nini? Mimi nipo hapa kama baba wa mtoto wako. Nipo kwa ajili ya kukuangalia wewe na mwanangu. Mimi ni mwanaume kamili. Tafadhali. Kijo ameshaamua kumove on na maisha yake. Tatizo ni kwako Jasmine. Kwa nini hutaki kumove on mama? Move on, achana naye.
Ni move on ili nigundue nini labda? Hmm? Labda unafikiri nikimove on ndo unaweza kufunga ndoa na mimi? Sahau kuhusu hilo. Alafu kuhusu Kijo, naelewa lazima kuna kitu atakuwa anafanya. Na ni lazima nikijue. Namfahamu Kijo vizuri sana.
Jasmine, naomba unisikilize kwa makini. Wewe na Kijo hakuna kitakachoendelea. Mbingu inyanyuke, ipinduke, kitokee chochote. Basi hata kama utaki kuishi na mimi kama baba wa mtoto wako, kama mume wako, it's fine, it's fine. Lakini tafuta mwanaume mwingine, achana na maisha yake. It is over mama. Hakina kitu chochote kitakachoweza kuendelea kati yako wewe na yule mwanaume.
Hakuna kitu ambacho kimeisha kwangu. Kama yameisha ni kwake, lakini kwangu haijaisha. It's not over. Alafu naomba utambue kwamba mimi na Kijo siku tunafunga ndoa kanisani. Unajua mchungaji alisema nini? Kifo ndo kitatutenganisha. Afe yeye ama tufe wote. Mandhari nipo hai katika ulimwengu, siwezi kumove on. Na unachopaswa wewe kufanya ni kunisapoti kwenye chochote kile nitakachokuwa nakifanya. Kama unataka kuendelea kuishi humu ndani, lazima uwe upande wangu. Na ukiona kwamba huwezi, unajua nini unatakiwa kufanya.
Jasmine.